This is special for you.
Hata simu ya rununu, kondom mbili zenye moja imetumika na ingine haijatumika. Hata tayari msichana amebleed na ameaga dunia.
Wanasema sometimes inabidi afe mwingine azaliwe mwingine, lakini ni nani anayetamani kufa? No one. Na wengi wetu huwa tunaombea kifo chema, tukifa tufe kifo chema. Lakini je, siku ya kifo kuna mtu yoyote anakubali kufa ili afe kifo chema? No one. Hata yule mgonjwa kabisa mahututi hakubali. Sasa tumeweza kumpata John Matara ambaye ndiye muhusika mkuu wa kifo cha mwanadada Scarlet Wahu ambaye ni dada wa pasta maarufu katika nchi ya Kenya anayejulikana kwa jina la Pastor Victor Kanyari. Na katika maelezo ya Pastor Victor Kanyari tuliweza kusikia kwamba hakuna hata walau siku moja ambayo mwanadada Scarlet ameweza kwenda mbele yake na kumwambia huyu namtambulisha kwako kama shemeji yako. Hata siku moja haijawahi kutokea. Yeye amekuja kusikia kifo, na kifo hicho kimetokea sehemu ya aibu, sio kwa nyumba ya Scarlet wala sio kwa nyumba ya huyo jamaa, lakini kwenye jumba la Papino ambalo ni BNN ama jumba la kufikia wageni huko South B ndipo pameweza. Sasa John Matara ambaye ni muhusika mwenye umri wa miaka 30 ameweza kupatikana na kuwezwa kuwekwa kizuizini kwa siku 21, uchunguzi ukiendelea kufanyika kijulikane chanzo hasa cha kifo cha Scarlet, kwa nini alisababisha kifo hicho cha Scarlet,
Mshukiwa kwa majina anaitwa John Matara, ako na miaka 30.
ni nini hasa? Je, ni yeye alikuwa anajihami ndipo ikatokea hatua hiyo ya kuweza kuchomana visu na yeye akafanikiwa kumchoma, ama la ni yeye aliamua tu kutaka kumchoma Bi Scarlet kisu mahali mbalimbali, sehemu tofauti tofauti na kupelekea kifo hicho? Maana wanasema siku zote mwanzo wa mapenzi huwa furaha, lakini mwisho wake huwa ni uadui. Sasa uadui huo baina yake na Scarlet ulipelekewa na nini? Maana paka mmetoka sehemu moja na kuweza kufika katika eneo hilo ili muweze kufurahia mahusiano, furaha yenu. Maana sidhani kabisa kama walitoka huko wakijua kwamba wanaenda tu kunywa pombe ama kulewa, kufanya kitu vingine vingine, starehe mbalimbali. Walijua kabisa kipi kinachokwenda kufanyika mule ndani, na ndio maana kulikuwa na HIV tests ndani ya ile chumba walikuwa wamebeba. Means walitaka kuona ni nini hasa, we uko sawa, mimi niko sawa, haya kilichotuleta hapa basi kiendelee na kifanyike kama inavyopaswa. Sasa Bwana John Matara ni nini atatuelezea? Ndicho tunachokisubiria hapa kupitia Special for You TV. Kazi yetu ni kukusogezea wewe habari, uipate habari, uwafikishie wale wasio na habari, ili na wao waweze kuipata habari, na tukiichambua kwa pamoja, tukaizungumza kwa pamoja, tukaidiscuss kwa pamoja, lengo likawa moja, basi tutapata chanzo hasa cha John Matara kusababisha kifo hicho cha Scarlet Wahu ambaye uhai wake umekatishwa kwa muda mchache sana. Je, John Matara mwenye umri wa miaka 30, Scarlet Wahu alikuwa na umri wa miaka mingapi? Hilo ni swali ambalo tunaliachia familia na ninaamini kabisa watafahamisha umma kutokana na kile ambacho kimetokea. Inna lillahi wa inna ilaihi. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Hatuna cha kuzungumza sana, lakini siku zote wanakuambia tu kifo chako kinapofika hakuna wa kukuzuia. Ni sawasawa ukiwa mgonjwa hospitalini, madaktari wanatamani sana uweze kurudi, ndugu anakuvuta na Israeli mtoa roho naye anakuvuta. Wanasema wengine watakufa kwa upanga, wengine watakufa kwa shoka, wengine watakufa wakiwa wamelala, wengine watakufa kwa kuchomwa kisu, wengine watakufa kwa risasi, na wengineo watakufa kwa bila hata style. Uko zako umesimama tu hivi na kifo kinakupata. Tumeweza kuona wengine wakiwa wana dance, wanafurahi, wanaenjoy maisha yao na hapo hapo wanaanguka. Wengine wakiwa kazini, wengine kwenye soka wakiwa wanacheza bado ni kazini, wakiwa wanacheza soka na wakaanguka. Je, Scarlet Kifo chake ni kifo cha staili gani kati ya hivyo vyote ambavyo nimevitaja? Wengine wamekufa kwenye birthday, wengine wamekufa kwenye harusi, wengine bado wamekufa ndani ya msiba wa msiba wa mtu mwingine. Jina langu Jack Special kutokea Special 4u TV. Be simple, be social. Hadi wakati mwingine, usisahau kunifollow, kufuatilia Special 4u TV, kusubscribe kwenye channel ya Special 4u TV. Asante sana.